Hujambo, karibu Teachkrest. Tuko katika Swahili series na tunataka tuangalie kategoria za maneno katika Kiswahili. Nilivyofika kutangulia, nilisema kwamba lugha nyingi zina kategoria 8 za maneno. Ila kuna lugha zingine kama lugha ya Kiingereza ambapo bado kuna mjadala kuhusu idadi kamili ya aina au kategoria za maneno, yani parts of speech or classes of words. Katika Kiingereza wanaona kwamba kuna participles ambazo zinaweza kuongezwa pale, pia waweza kuongeza mengine ili kukawa na idadi zaidi ya zile kategoria 8 tunazozijua. Lakini hilo si la muhimu kwetu leo. Tunataka kuangalia nomino, nouns. Je, nomino ni nini? Nomino ni jina linalotaja kitu, mahali, hali, jambo au mtu fulani. Na kuna aina 6 hadi 8 za nomino kutegemea wataalamu tofauti tofauti. Mwanzo tuanzie nomino za kipekee, proper nouns. Hizi ni nomino zinazotumiwa kutaja vitu kwa jumla. Samahani, hutumiwa kutaja vitu, watu na huwa na maumbile maalum. Kwa mfano majina ya watu kama Kerubo, Kwamboka, kuna majina ya mahali kama Kenyatta, hospitali ya Kenyatta. Unaweza kuwa na miezi Januari, Februari, March, April, May, June, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Hivi ni kusema kwamba nomino hizi hutumiwa kutaja vitu mahususi. Na ikumbukwe kwamba unapoandika nomino tunatumia herufi kubwa hata ikiwa katikati mwa sentensi. Pili ya nomino ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida ni zile ambazo hupatikana. Ni kusema kwamba nomino hizi hutaja vitu kwa jumla bila kubainisha kitu kimoja kwa upekee wakati wa kuvitaja. Na nomino za kawaida hupatikana kwa wingi na umoja. Baadhi ya nomino za kawaida ni kama vile mzee, dawati, kitabu, darasa, maktaba, chumba, mwalimu na kadhalika. Aina ya tatu ya nomino ni nomino za kitenzi jina. Nomino hizi huanza kwa ku, kiambishi ku, na huwa ni nomino ambazo zimetokana na kitenzi. Kwa mfano, kutokana na kitenzi pika, ukiongeza ku, ukipachika ku, unapata neno kupika. Funza upate kufunza. Kusoma inatokana na kitenzi soma, kulima na kadhalika. Hivyo ni kusema kuwa katika nomino za kitenzi jina, muundo wake hudhihirika kupitia ngeli ya ku na viambishi maalum ambacho ni ku, huanza na ku. Nomino ya nne ni nomino dhahania, abstract nouns. Nomino dhahania ni zile nomino zinazotumika kutaja dhana zinazofikirika, yaani hatuwezi kuzigusa bali tunafikiria. Na nomino hizo Hutaja sifa, hali au matendo ya watu ambayo kama vile kuna furaha, werevu, utamu, upole, ujeuri, ugonjwa, ukatili, uhuru, uzembe. Kwa mfano kwa Kiingereza tuna pain. Kwa Kiswahili itakuwa ni uchungu. Hatuwezi kuperceive neno lile, bali tunaweza kuona athari ya nomino hiyo, ila tunafikiria ama kuweza kuhisi. Unaweza kuambiwa utunge sentensi ukitumia nomino dhahania. Nadhani kwamba unaweza kufanya hivyo. Tazama neno kama upendo ni nomino dhahania, kwani haiwezi kuonekana. Ni kufikiria tu, lakini hawezi kushika wala kuona. Kuna ule Ukristo, umoja, huwezi kushika umoja wala Ukristo. Uzalendo huwezi kuuguza, wema. Aina ya tano ya nomino ni nomino za jamii au makundi, collective nouns. Na nomino za jamii au makundi hutumiwa kutaja vitu katika makundi. Kwa mfano, umati wa watu, jeshi la uokovu, kamati ya mawaziri, genge la wezi, kikosi cha askari, doti la kanga, mkungu wa ndizi, thurea ya nyota, the galaxy of stars, chane ya ndizi, kicha za funguo, biwi la taka, mlolongo wa magari, genge la wezi, kigaro cha askari, kikupa cha maua, shada la maua, jeshi la askari, funda la maji na kadhalika. Kusema kuwa nomino za jamii huweka vitu kwa makundi. Unaweza kuulizwa swali, kwa mfano, tungia nomino ya jamii badala ya maneno yaliyopigiwa mstari katika sentensi ifuatayo. Serikali imebuni mikakati ya kukabiliana na nzige wengi wanaovamia shamba. Kisha neno lililopigiwa mstari ni nzige. Nirudie, serikali imebuni mikakati ya kukabiliana na nzige wengi wanaovamia shamba. Je, nomino dhahania, samahani, nomino ya jamii itakuwa ni gani? Kundi la sita la nomino ni nomino za wingi, plural nouns. Kumbuka kwamba katika fonetiki zingine tunaona kwamba kuna nomino zinaweza kuwekwa katika hali kutegemea kuweza kwa kuhesabika. Ila tunaona kwamba kuna nomino za wingi kwa Kiswahili, na hizi pia huweza kuitwa nomino za hali ya wingi. Na hizi ni nomino ambazo hujitokeza katika wingi na mara nyingi hutaja vitu visivyohesabika au visivyo na umoja. Kwa mfano, maji, sukari, chumvi, maziwa, mate, marashi, manukato, damu na kadhalika. Unaweza kuambiwa utunge sentensi ukitumia nomino za wingi. Kwa mfano, unaweza unda sentensi ukisema maji yakimwagika hayazoleki. Aidha, waweza kuulizwa, eleza tofauti iliyopo kati ya nomino za jamii na za wingi huku ukitolea mfano. Natumai unaweza kufanya swali hilo. Nomino ya mwisho ni nomino za mguso, concrete. Hizi ni nomino ambazo hutumiwa kutaja vitu, hali ambavyo vinaweza kugusika, Si vya kufikirika kama pale pana nomino dhahania. La hasha, unaweza kugusa, unaweza kuviona na kadhalika. Unaweza kuulizwa maswali kama ifuatavyo. Bainisha na ueleze aina za nomino katika sentensi hii. Umati wa watu ulikunywa maziwa. Umati wa watu ni nomino. Ulikunywa ni kitenzi na maziwa ni nomino. Je, umati wa watu ni nini? Nomino ipi? Na maziwa ni nomino ipi? Tunaona kwamba umati wa watu ni jumla. Kwa maana inaweka watu katika kundi. Na maziwa ni nomino ya wingi kwa sababu hawezi kupatikana katika umoja na wingi. Sentensi ya pili ni wema aliyoutenda mtoto yule kwa kumpa maji umemletea bunda la noti. Alama 2. Natumai unaweza kufanya hilo. Pia kuna sentensi ya tatu, kucheza kwa wanafunzi kulimpendeza mwalimu Rajab. Aidha, wakati mwingine unaweza ambiwa utunge sentensi tatu kutumia nomino katika ngeli ya pa ku mu. Ngeli ya pa ku mu ni ngeli ya mahali. Hivyo unaweza kuunda sentensi ukitumia ngeli hiyo. Wakati mwingine unaweza kuulizwa, unapewa orodha ya nomino au majina, kisha unaambiwa uweze kueleza ni ya aina gani. Na swali lingine unaweza kuambiwa ubainishe ama ueleze neno au matumizi ya neno fulani kama ilivyotumika. Kwa mfano, eleza jinsi neno Nairobi lilivyotumika katika sentensi zifuatazo. A. Mama ameenda Nairobi. Pili, Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Mama ameenda Nairobi. Nairobi imetumiwa kama nini? Na katika sentensi ya Nairobi ni mji mkuu wa Kenya imetumiwa vipi? Swali kwako. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mwalimu wako Bi Kerubo. Kwaheri.